Za muda huu, ndugu wa Tanzania, Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kuna wengi wanamshukuru Mungu kwa ajili yangu kwa nikifanyacho, lakini bado kuna wengine wanadhani mimi nafanya maigizo na kuna wengine wanakejeli hichi ninachokifanya, lakini naomba kuwaeleza tu kuwa nguvu za Mungu hazina maigizo. Nimesaidiwa na Mungu na huyo huyo Mungu atawaonyesha kuwa ameniondolea aibu na mateso. Naomba tu niwataarifu kwamba uponyaji wangu na shuhuda zangu hazitahusiana na mtu yoyote, wala sitotaja jina la mtu yoyote katika shuhuda zangu na katika historia yangu ya maisha yangu. Sitotaja mtu yoyote na kila mtu ni atabeba msalaba wake. Kalvari ni parefu na ni mbali, kila mtu atabeba msalaba wake. Nitaongelea safari yangu mimi mwenyewe bila kumuhusisha mtu yoyote. Kazi yangu ni kuwaombea wenzangu wavutwe na Mungu kama nilivyovutwa mimi na sio kuwaaibisha. Amini usiamini, kama Mungu asingetumia upendo nisingeweza kutoka kule nilipokuwa. Mungu alimtumia mtumishi wake Lilian Mwasha, kanisa langu pendwa la Sabato, kunionyesha kuwa nina thamani hivi hivi nilivyo. Upendo ule ndio ulinisaidia na sio masimango. Hakuna kitu kinaponyesha moyo kama kukumbatiwa ukiwa unanuka uchafu wa dhambi. Wapenzi wangu, naomba mniombee, maana nimemaanisha kubadilika na sitamani tena kurudi maisha niliyokuwa naishi mwanzo, na ninaahidi mbele za Mungu kuwa sitaaibisha mtu yoyote wala kutaja jina la mtu.